Hujambo na karibu, hii ni Watamu Super Online TV. Nikiwa basi leo na kupelekea moja kwa moja paa kwenye kampeni za Emmanuel Changawa. Karibu.
Yule mtu wa Mijomboni ambaye amepewa ile tikiti, kama it forms part of the reggae song, we are going to stop it. We are going to stop it and there will be no more reggae in Dabaso. Nataka niwahakikishie hilo, lakini kwa sasa.
Nataka niwaambie kwamba intelligence inawaambia wale watu kwamba Dabaso hakuingiliki sahihi. Oenye homa homa njama kama wanyamanda kudzaze kuko. Nimalizie na kusema kwamba ile statement kuifanya na watu waisikie ni Changawa ashinde tarehe 29 mwezi wa 4.
Watu wa Dabaso, yani katika wodi nzima, nazungumza mimi wodi nzima, mahususi ni watu wa Dabaso, hii kura isitoke hapa. Mimi nitakuwa na kijana mpaka mwisho.
Muda wa yoyoma. Sasa ni ile part A cream ambayo ndugu yangu Patterson Kafulo, tafadhali songa mbele.
Dabaso eh? Dabaso eh? Mwenzangu hapa antangulia kusema yuko chini ya, mimi niko juu ya farasi. Mimi niko juu ya farasi, twaenda nalo macho kwa macho, mtana jua likiwaka. Wallahi tena.
Changawa amefanya nini cha ajabu ndio apate kuhukumiwa? Tukasema kwamba tuje mahali pamoja tumpatie kile ambacho kwamba kimebakia kama muda amalize, na kama kuna kitu kingine na miningire hanginenda balwane.
Ili kuyasikia yale ambayo yako mbele zetu tarehe 29 mwezi wa 4. Kwa wale wasionijua, Mheshimiwa Emmanuel Changawa, mwathirika wa haya yote ambayo yanaendelea. Nataka kusema ya kwamba nimekuwa na muda mgumu sana ndani ya miaka hii mitatu baada yangu kuchaguliwa kama kiongozi na mwakilishi wa wodi ya Dabaso. Na aliyoyasema Mheshimiwa Hamza ni ya kweli, tumekuwa na safari ndefu ya kwamba kura hazianzi kupigwa tarehe mwaka wa 2017, zimekuwa zikipigwa miaka yote, lakini tunayoyaona ama yanayoendelea kufikia saa hii pengine yatakuwa maajabu kwa wale watu wazima ambao wamekuwa katika uongozi kwa muda. Nataka niseme ya kwamba kama kuna petition ya kwanza kufailiwa katika nchi ya Kenya baada ya uchaguzi ilikuwa ya kwangu. Baada tu ya kuapishwa, safari yangu ikawa ngumu na ikawa ni mimi na wadi ya Dabaso na mimi na kotini. Nimepitia mambo magumu ambayo kama nilikuwa nafasi kuiongea maybe naweza nikachukua siku mzima kunena hayo. Baada ya kuingia kwa makoti hapa na pale, koti ya kwanza ikaamua haki ya kwamba Changawa amechaguliwa kwa njia ya sawa, lakini kwa sababu ya pesa na uwezo wa mtu fulani imetufikisha leo hapa tulipo, ya kwamba si Changawa peke yake kuumizwa, lakini mpaka wapigaji kura saa hii wanarudi tena kwa kupiga kura. Akaapil, na alipoapil alikuwa na nafasi kuu na akapeana milioni 3 ili kuhakikisha ya kwamba kura ni lazima irejelewe. Sasa milioni 3 ile aliyoipeana haijakufaidi wewe mpigaji kura, lakini ilifaidi koti na judge aliyesimama kwa ajili ya kutoa uamuzi huu. Nataka niseme ya kwamba baada ya hapo Nilichukua nafasi nyingine ili kuona ya kwamba ninatafuta haki na mimi kwa Supreme Court. Na hivi ninapoongea, uamuzi wa Supreme Court ulitolewa mwaka jana Disemba ya kwamba kura nisirejelewe, lakini kwa sababu ya tayari koti, mara baada ya hapo alipojua kwamba niko Supreme Court, alinifuata sana na dakika za mwisho akasukuma ili kabla ya maamuzi ya Supreme Court, then koti ya appeal irudi katika ule uamuzi wake, na nikawa nimetolewa katika bunge. So uamuzi wa Supreme Court ulipofika, tayari IEBC ilikuwa imepewa nafasi ya kupeana tarehe ili uchaguzi urejelewe. Kwa hiyo hakukuwa na nafasi nyingine hapo. Nataka nisemeje? Nataka niseme ya kwamba nimetamani sana kuyafanya makuu kwa ajili ya walionipia kura. Mimi mwenyewe nitakuwa shahidi wa sehemu hiyo ya Mijomboni, wakisema ya kwamba kura zisivuke, kama ni maendeleo, tunaweza sema mengi juu ya Mijomboni. Yale tuliyoyafanya sehemu hiyo ni mengi na makubwa. Ningekuwa na nafasi nzuri, pengine mengi zaidi yangeonekana.
Niite Samson Msungu, karibu.